Sasa kuna wengi wanasema madamu samaki hazipatikani hapa dunia. Sasa kama sio dunia zinapatikana wapi? Nataka nikusimulie story tuende pamoja basi. Movie inaanza hapa pembeni, kuna mwamba alikuwa anatembea mpita pita zake hapa karibu na mtoni. Lakini ghafla kuangalia ndani ya maji, akaona kuna mrembo amelala tu. Kuangalia sura yake akaona tu ni binti mzuri sana, akasema sasa ile ni nini? Upande wa pili pale tunaona kuna mwamba amekuja tu karibu na mtoni, lakini kibaya hajaona madamu samaki. Kugeuka pale akaona kuna binti amelala ndani ya maji. Anaangalia tu kichwa akaona mgongo, lakini miguu haoni. Mwamba ikabidi asongee sasa aone kama hey, sasa hii ni nini? Upande wa pili yule mwamba naye akawa ameogopa sana, akasema hey, mbona jamaa anamsogelea sasa? Hii ni story ilikuwa kama kawaida, madamu samaki zinaonekana lakini huwezi ona miguu. Mwamba ikabidi asogee, lakini alikuwa anaogopa sana, maana ni yeye peke yake, hakuna wa kumsaidia. Amekanyaga tu na kuisogea ile madamu samaki. Anahisi ni kama tu ni mtu ameanguka ndani ya maji akafa. Sasa itakuwaje? Mwamba anasogea lakini anaogopa. Anamuuliza vipi? Vipi? Sasa mbona usemi? Lakini akasogea. Kuna watu wanapenda kusaidia kusaidia, lakini kuna wakati utasaidia mtu sasa naye maisha yako ishie hapo. Akamsogea lakini anaogopa. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment video ndio endelee kupata zingine kwa haraka. Baada ya kuogopa tu anarudi nyuma kidogo aone kama kuna mtu anaweza ita sasa pale amsaidie, lakini hakuna mtu. Akasema hapo sasa wacha tu mimi nijitahidi alafu niende nione. Mrembo mzuri kama huyu binti wacha tu niende nione. Anakazana tu na kuzifunga zipo pale, anapambana kuingia ndani ya maji. Anamuuliza vipi, mbona usemi chochote? Lakini binti amelala, itakuwaje? Endelea na movie. Amefika karibu akamtupia maji, lakini akaona hapumui hata kidogo, akasema amekufa, amefariki. Sasa mbona ilikuwa binti mzuri? Anaogopa kumwangalia, anamtupia maji lakini hataki kusema chochote. Kuna sehemu mbalimbali tu tunaweza ona madamu samaki kama Congo Rivers zinaonekana huko, Rwanda huko zinaonekana, Nyabarongo Rivers, Nile Rivers, mahali popote tu kuna maji madamu samaki zinapatikana huko. Lakini huyu mwamba sasa anasongea akasema acha mimi nijaribu nione. Anamtupia maji lakini hataki kutingisha hata kichwa kidogo. Upande wa pili sasa ule mwamba alikuwa anachungulia pale pale mbali, anamwangalia sijui. Sasa ingekuwa ni mtego, ni kama mwamba angeanguka kwenye mtego. Huyu mwamba kuangalia tu anaona ni binti mzuri sana, ikabidi amsaidie. Itakuwaje sasa? Tunakumbuka kwamba kwa tukianza movie tumeona kwa sio binti ni madamu samaki, lakini jamaa hajaelewa kuwa ni madamu samaki. Anahisi sasa kuwa ni kama ni mrembo tu amebebwa na maji alafu ikamuweka hapa. Anamuuliza sasa, mbona hutaki kusema chochote? Uko sawa ama? Mwamba akamchungulia pale, ni ngumu sana. Anaogopa hakuna kumsaidia kumtoa pale amupeleke hospitali. Lakini kumwangalia, heka heka zikaanza kupanda moyoni mwake. Heka heka za nini usiniulize. Pale anamtupia maji, anamwekea maji. Sasa mbona hapumui hata kidogo? Amekufa kweli? Sasa hapa mwamba ni kama tu amechanganyikiwa juu afanye nini. Anaogopa tu kumshikashika, lakini ghafla anamshika, akamtoa ndani ya maji. Kuona sasa, akaona yule sasa ni mtu mzima anapumua, akasema vipi mrembo mzuri, mbona umelala hapa? Akasema niache. Mimi niache. Akasema hapana, nikuache aje, naona wewe uko ndani ya maji. Binti mzuri kama wewe umelala hapa. Akasema hapana, mimi niache, nilikuwa nakutafuta tu, nilikuwa natafuta mwanaume kama wewe. Haya basi. Eti anatafuta mwanaume kama yeye. Sasa si utoke ndani ya maji alafu ndio tuongee, Kama uko na shida uniambie tu nione vile naweza kusaidia. Kwa nini hutaki kuniambia? Upande wa pili kuna kajamaa pale kanachungulia. Haka kajamaa kanachungulia nini? Haka kajamaa kanatafuta nini? Mwamba kaanza kumwambia mimi nataka tu nikutoe hapa alafu nikupeleke nyumbani uniambie shida zenye uko nazo. Unajua ukiwa na shida tu kakaa hapa we mwenyewe itakuwa ni kitu mbaya sana. Kasema hapana, mimi niache tu, napenda kuwa ndani ya maji. Sasa unapenda kuwa ndani ya maji kwa nini? Anajaribu kumtoa ndani ya maji lakini haiwezekani. Anamtoa lakini haiwezekani. Madamu Samaki anasema haiwezekani. Sijui kama unajua mengi kuhusu crocodile. Ikiwa ndani ya maji sasa, ikitoka tu ikienda kuota jua, inaweka sasa kipande kimoja ndani ya maji, kingine kikiweka tu kwa jua. Ni kama huyo alivyofanya sasa. Mwamba anamuuliza kwa nini hutaki kutoka ndani ya maji? Mimi nataka tu nikusaidie tutoke hapa. Kasema hapana, unajua hapa ni kwangu. Kasema haya maji machafu sasa mbona unalala kwa maji machafu? Upande wa pili kuna kajamaa kanachungulia pale. Kwa nini kanachungulia pale? Usiniulize, lakini mwisho kwa hii movie tutakuwa tumejua yote. Mwamba anamuuliza sasa, mimi niambie, naona tu ni kama uko na shida. Vipi hutaki nikusaidie? Lakini binti pale akagoma akasema hapana. Naomba kama inawezekana tu ondoka hapa ama wewe ulale ndani ya maji. Anajaribu kumtoa ndani ya maji lakini akasikia ni kitu kizito sana, ni kama ni ng'ombe. Mwamba kaogopa sana akasema mimi naona tu hakuna haja ya kusimama hapa. Naomba tu kama inawezekana tu niondoke. Mwamba si akaondoka, lakini aka kajamaa kaingine kamesimama paka anamchungulia pale pale. Kanamwangalia sana kakasema mwamba ameondoka. Alafu akaenda. Mwamba akasema acha tu mimi niondoke, naona tu ni kama umenishinda. Sitaki nipambane na wewe. Kuna kengine kanamchungulia pale. Kwa nini sasa? Kama ni mtego hatujajua. Madamu samaki inalala ndani ya maji, Lakini yule mwamba sasa anaendelea zake. Kuna wakati tunasaidia watu tusiowajua sasa, lakini kuna wakati utamsaidia tu hapo sasa maisha yako ndio iishe. Mwamba ametoka akaenda, lakini hapa pembeni kale tu kadogo kadogo hivi kajamaa kanamchungulia pale pale, kakasema wacha aondoke, alafu ndio nikuonyeshe kitu nitakuwa nafanya. Kama unataka kuangalia sasa hii recap full movie, ingia kwenye description ya channel utapata hiyo sasa linki, alafu ndio uangalie uone vile Madamu Samaki ni mbaya sana. Hapo sasa kale kakaingia tu akasema wacha niende tu nikamuongeleshe. Anapanda kakutana nalo akasema, jamaa vipi? Nilikuwa naona tu uko pale. Yule binti sasa vipi habari zake mbona? Kasema hapana, mimi nimemkuta tu vile vile, nimemwona tu akilala ndani ya maji. Akasema lakini bro, ni mzuri na kuambia. Sijui kama hao wanajuana ama hawajuani. Akasema sasa mimi naomba tu kama inawezekana. Mimi nimeona tu ni mzuri. Si tumutoe pale basi tumpeleke nyumbani. Akasema hapana, nyumbani kwako? Hapana, nyumbani kwangu bwana. Akasema haiwezekani. Mimi ndio wa kwanza kumuona. Akasema wewe ndio wa kwanza kumuona, lakini mimi kila siku nakuja hapa kumchungulia kila asubuhi, jua ikiwaka hivi kidogo, yule binti anapatikana hapa. Mwamba akasema haiwezekani. Anapatikana hapa sasa ndani ya maji. Akasema mimi nakuambia ukweli, mimi naishi hapa karibu, mimi kila siku nakuja kumwangalia. Shida sasa ni kwamba mimi naogopa tu kuenda kumuongelesha, maana ni mzuri sana. Mwamba akasema okay, kama anapatikana hapa kila siku anaweza kuwa ni mzima ama Madamu Samaki, wacha mimi niondoke. Pale wakakosa kusikizana, Mwamba akaondoka. Mwingine amesimama hapa, ameshasema kuwa anaona ile binti sasa ndani ya maji kila siku, jua ikianza kuwaka itakuwaje? Huyu jamaa sasa ataenda ile binti ama anayeogopa sana. Upande mwingine sasa yule jamaa amerudi, kumbe kuna kitu amerudi ndani ya vidole, sijui ni nini sasa. Hebu tuangalie tuone. Anakuja tu akiwa na furaha akasema nimekuletea kitu, nimekuletea zawadi. Kumbe alikuwa anajifanya kuwa ameondoka lakini hajaondoka. Ukiona binti mzuri unaweza pita ama unaweza muongelesha. Kumbuka kwamba kuwa ni Madamu Samaki. Madamu Samaki zinakuanga na uzuri sana. Tafuta vitabu some kuhusu Madamu Samaki. Najua hiyo kitabu itakuwa ni mzuri sana kwa maisha yako. Amekuja hapa akaleta mandizi. Imagine mandizi sasa ndizo alikuwa anasema kuwa ni zawadi. Yule mwamba amesubiri pale, anasimama akiwa anamchungulia. Akaona mwamba amerudi tena, itakuwa ni ngumu. Akawa anamwangalia hivi na hivi, akasema nimeleta mandizi, najua tu kuwa wewe uko na njaa. Ni kama mwamba ameshazama kwenye penzini, hebu angalia. Anaanza kumtengenezea sasa ndizi pale, akamwambia sasa mbona hutaki kukula, ujaribu tu, unaona tu ni kama uko na njaa. Unadhani mimi nimekuloga? Hebu na mimi nikule ndio uone tu mimi sijakuloga. Mimi sio mtu mbaya kama vile. Akamubembeleza pale akamwambia hebu kula basi. Akamwambia hapana, haiwezekani, hiyo sio chakula. Sasa unakula nini, mbona hutaki kukula? Akasema hapana, mimi niwache nilale. Mwamba anapagawa kinoma, ajui anafanya nini, ajui ni nini, aelewi, lakini anakula ndizi. Akasema si unaona mimi nimemaliza, hakuna shida. Wewe nataka tu ukale, alafu kimaliza kukula ndio tuongee. Binti akasema haiwezekani, mimi sitaki kuongea na wewe. Mwamba anasisitiza, lakini sijui kama anapata anachotaka. Pale akimaliza anatupa. Akachukua ndizi nyingine akasema sasa hii nimechukua sasa ndio yako. Nataka uimalize kama vile nimemaliza ile yangu. Si ndio? Binti hapo akagoma kusema, kanyamanza. Mwamba anaongea lakini binti hasemi. Akizungusha kichwa anasema mimi sitaki kukula hizo vitu, sielewi hizo vitu ni nini. Kwetu hatukulangi hizi vitu. Kasema hiyo kitu mara hapana, inanukanuka vibaya. Mwamba kaona ni kazi ngumu sana. Unaonaje movie ya leo? Madamu Samaki sasa zinakuanga hivi. Huyu mwamba akigundua kuwa sasa akona kitu kama ya ng'ombe ama kitu kama ya umbwa, ndiye ataogopa sana. Anajua kuwa ni binti amekuja hapa ndani ya maji, maana ako na mashida mengi hivi, ama alikuwa anataka kujinyonga, lakini hajagundua kwamba kuwa ni Madamu Samaki. Mwamba anajua akasema kula hii moja basi, nisaidie ukale hii moja, alafu kinisaidia hivi, kuna penye nakupeleka sasa, najua utafurahia, si ndio? Wacha basi nikusaidie kutoka ndani ya maji. Mwamba anamsaidia tu kumtoa ndani ya maji, akasema hapana, tupa hizo banana zako huko, alafu ndio ukarudi hapa. Mwamba si akatupa, alafu akarudi akasema mimi nataka tu nikusaidie, nataka nikupe usaidizi, hautaki msaada? Binti likamuuliza sasa nani akakwambia kuwa nataka msaada wako? Hapana, mimi nimekuona tu mimi ni mtu mzuri wa kusaidia watu, nikasema acha tu nije nikusaidie, lakini ni kama hutaki kutoka hapa ndani ya maji. Sasa nini? Mama yako amekukosea, ni baba yako, ni nini? Uko na mimba, uko na ukimwi, uko na sasa niambie, mimi nataka tuongee, nataka nikusaidie. Lakini binti pale likagoma. Mwamba sasa zile mandizi alikuwa ameleta sasa yeye mwenyewe anaendelea tu kuzila. Kasema acha nikale basi, naona tu hutaki usaidizi kutoka kwangu. Anamubembeleza kama ni hey, akachukua pale bwana. Akala, kasikia kitu ni tamu. Vipi sasa? Kasema sasa mbona ni tamu? Yule jamaa kawa anawachungulia pale akasema yeye ni kama jamaa sasa amemuweza. Amekubali kukula vile vitu amemletea. Sasa akigeuka hivi kidogo, mwamba anamwangalia. Kuangalia nyuma, mwamba sasa hapo akapoteza akili. Vipi? Akakimbia, wote wakakimbia. Bye bye.